Riaga, wacha maneno mingi.
Venye ulikuwa unatamani venye ulikuwa na Brayo ungeweza kutamani.
Unafaa
Wachana na mimi, huu ni nani ukumbafu?
tumwambie
Wachana na mimi. Riaga, ongea na huyu best yako, achana na mimi. Kani best yako, wewe omba Riaga msamaha, kama unataka kuomba Riaga msamaha.
sikumwomba msamaha.
Aya, ongea na nani Riaga.
Tuna huo unasikia nakwambia ni ule jamaa fulani alikuwa hapa.
Sawa, ongea na Riaga, achana na mimi. Achana na mimi. Cameraman, ongea na huyu jamaa, achana na mimi.
Na uko sure Miriam atakusamehea.
Achana na mimi. Wewe kana makende yako kubwa kaina kubamba.
Si ati inanibamba, mimi nakwambia tu kweli.
Kaa nayo kaina kufaenda ufanye no fashion show huko ah.
Sasa mimi nakwambia tu kweli.
Kwa hizi shida zote bado unanishika shika hapa.
Hiyo yako imekuwa ni ndogo hapo, badala uongee na ule jamaa fulani mwe
Acha kunishika, usiongee na mimi, ongea na Riaga. Na after hii ubesti yetu inaisha kaa ni cha hicho.
Inaisha aje sasa? Mimi sinakwambia tu kweli.
Cheki utatoka hapa pia ni kwetu, utaenda kwenyu. Tafuta enda kwa brother yako huko pia wewe ukae na brother.
Nakwambia tu kweli. Mimi najaribu kuambia ukweli.
Mimi niko kwa brother yangu.
Si tumuite huyo jamaa tuongee naye.
Utanipanga kwa brother yangu.
Si ndio nakwambia tujaribu kuita huyo jamaa tuongee naye.
Ongea na Riaga ndo hapo. Wewe kwani una mdomo wako ongea. Tafadhali, tafadhali pigia hata Miriam tafadhali, mimi naomba. Tafadhali naomba tu. Nilishaja na stori za Miriam tafadhali.
Na si bro wako alikuwa anafaa kurudi.
Tafadhali Riaga, nimeomba tu tafadhali. Ama unataka nikulilie tafadhali?
Kwani shida iko wapi bro?
Nimeomba.
Shida iko wapi? Hebu ona hii ni nini?
Nimeomba tafadhali, acha hizo Riaga.
Hii ni nini shwali? Wewe hizi ni nini sasa?
Tafadhali naomba.
Wewe unauliza shida kwani wewe huoni?
Riaga please, please.
Mi acha, umejua
Unajua tu venye hata
Tunafaa tu
mi
Bosco
tusaidiwe lakini.
nimekuja
alipitia hii kitu na mimi sikuwa kupenda kwangu Riaga. Tafadhali mimi naomba tu.
Yaani sasa mmeamua timu ni nini kama vile Bosco alifanyiwa. Sasa hizi ndaenda nao wapi shwali?
Tafadhali mimi nimeomba. Ili hata sasa nimnirudishe kukula nyasi lakini sikuwa na kitu ndogo hivi.
wapi hiyo yako?
Tafadhali tu Riaga.
Wewe unauliza vitu za watu, wewe unafaa kutafuta tu vile
Hizi ni nini? Tafadhali Riaga. Ongea tu na Miriam tafadhali. Hizi ni mashida. Hata kama ni church then ukuje unichukuange tuende nawe church tafadhali.
haki tuna haki tumechoka kunini haki imagine.
Church yako yenye wewe unaenda tafadhali Riaga naomba.
Unafaa tu tuhurumie.
I beg. Tafadhali Riaga.
Sasa unaweza kuja kutuona alafu hata hakuna kitu unafanya.
Mimi nimeacha na story za Miriam. Kama ni cha hizi sijui wewe brother yangu ananiambia nilikuwa nakula nyasi tafadhali nimeacha na hizi story. Mimi sijui brother yangu ananifunga funga sijui vitu zina change.
Tafuta tu vile utatuokolea.
Saizi ona makende. Ama nataka nikuonyeshe. Hizi ni nini hizi? Hata kama ni wewe mtu mkubwa unaweza kuwa na makende yanatoshana hivi. Wewe mtu mkubwa unaweza kuwa na makende yanatoshana hivi. Hata basi nikule nyasi.
Wewe unasema afadhali yako ni ndogo. Sasa hii yangu ndavaaje nguo? Lazima tu nitembee na short surely.
Hata nikule nyasi Riaga tafadhali naomba tu msamaha. Mimi naomba msamaha. Pigia Miriam tafadhali naomba.
Tega siuongee vile utatusaidia walai.
Kama unaweza nisikiza tafadhali bro. Tafadhali Riaga, nilikuwa best yako kitambo Riaga. Na bado ile urafiki yetu inaweza rudi. Naomba tu tafadhali Riaga. Urafiki yetu inaweza rudi. Tumetoka mbali Riaga.
Sasa
Hadi unakumbuka nikipost nyumba tukiwa shule.
mnalilia nini?
Ati kulilia
Tafadhali mimi naomba tu.
Mnalilia nini?
nini? Wewe kwani uoni wewe?
Kwa tuna utu Riaga. Wewe ni mwenye utu.
Sasa hizi hata tunatembea na hata nikaa siwezi toka kwa nyumba. Tu imetosheka.
Mimi naomba tu msamaha Riaga.
Muongeleshe tu.
Imetosha tafadhali.
Sasa wewe unalia nini? Unataka kukuwa na kubwa ama ndogo?
Tafadhali Riaga, nataka tu kurudi normal.
Sasa kubwa tena ndogo aje? Sina bado kuwe
Ndio nakuuliza
Nataka kurudi
normal.
swali.
normal tafadhali.
Kubwa ama ndogo tena. Si mateso imetosha
Miriam amesema atakuja.
Wewe kama mwanaume
haki.
Okay,
unaweza furahia kuwa na makende inatoshana hivi? Ni mwanaume kama mimi, huwezi furahia kuwa na kitu kama hii.
Sasa nakaa hii
Tafadhali.
Mi usinionyeshe, onyesha watu.
sasa.
Si mimi, wewe ndio ulikuwa unafanyia mabaya.
Tafadhali.
Mimi hata huyu
Tafadhali hata
Hapana, hapana.
na roho ya
Bosco pale popote huko tafadhali. Kama penye mlipeleka Bosco.
Onyesha watu. Hapana, onyesha watu hiyo kitu yako yenye unasema ni ndogo.
Tuongelelee tu na Miriam.
Mi hakuna kitu naweza waongelea bro. Mi nimekuja hapa, Miriam actually amekaa.
Tafadhali Riaga, mimi naomba tu msamaha.
Sasa hizi ndio vitu mlikuwa mnaniitia.
Sasa hebu ona hii kitu yote.
Ndio nauliza, hizi ndio vitu mlikuwa mnaniitia.
Si haki tunaomba tu uende uongee na Miriam.
Riaga mimi naomba tafadhali.
Hizi vitu zimetosha tu tafadhali.
Sasa hii ni day 2 bro. Hii ni day 2. Na mmeanza kulia.
Ati day two, kwani mnatupangia aje? Kuna kwanga na kusamea mtu.
Riaga kuna kuwa na utu, kuna kuwa na utu. Wewe ni mwenye utu Riaga, tumetoka naye mbali tafadhali hizi.
Bro, mi acha kunibembeleza. Na kama mnataka niende, acheni niende basi.
Tafadhali Riaga, naomba tu.
Sisi tunaomba tu
Mbaki na hizi vitu zenu.
Pigia hata Miriam tafadhali.
usaidizi. Hadi siwezi kaa for long.
Tafadhali. Wewe huwezi kaa for long juu uko na makende kubwa. Wewe kitu ndogo unaweza peleka wapi?
Sasa unasema yangu ni kubwa, hata hiyo yako ni ndogo, nani hata wewe achana na mimi.
Wewe unaweza nikupe basi yangu ndogo kae nayo. Wewe nikupe yangu ndogo kae nayo, wewe unadhani uko na makende ndogo.
Uona unataka Purity arudi, atarudi ndio na kitu ndogo, lakini hii yangu pia ni kubwa sana.
Si heri wewe na makende wewe uko na makende kubwa. Si ukae nayo kubwa yako wewe hata Riaga tafadhali mimi naomba tu nisaidie tafadhali.
Yagasa, lakini hii ni nini wala?
Naomba tafadhali Riaga.
Mnaweka tu vitu ndogo kubwa hapa.
Si poa kufanya mwanaume kama hii, vitu kama hivi. Mimi sikuhusika na vitu za Bosco. Hizo za Bosco ziko Maxwell. Unajua tu mimi siwezi, sina powers. Mimi si shetani.
Lakini by the way mnatufanyia
Bro, hakuna mtu ako na power hapo, unaona?
Mimi si hizi ni nini Riaga?
vibaya. Juu sisi wewe unajua sisi hatuna powers hizo
Hakuna mtu
Riaga
powers. Si
amewafanyia kitu
tafadhali.
mngeenda tu mtumie watu wako na powers kubwa.
kibaya. Ni vitu mnafanyia watu, ni vitu mnafanyia watu bro.
Wewe unajua hata saa hizi mimi niko tu loose. Hii makende yangu inakojoa kojoa tu kila saa. Mimi hata siwezi kaa.
Nikikaa tu hivi nasikia tu ishatoka.
Mi hadi siwezi vaa longi saa hii.
Tafadhali nione tu huruma tafadhali.
Mi hadi saa hii ni kama nafaa tu kufunika sura. Wewe imagine mtu akikuona uko na vitu kubwa kubwa kama hizi. Mtu atakuchukuaje?
Tafadhali Riaga, mimi naomba. Kama mwanaume mwenzangu mwenye unaweza nielewa.
Bro, hii ni life, unaona?
Penye mliko kama tafadhali
Acha nikwambie kitu. Hii ni life na kitu umefanyia mtu ikikurudia, mbona unaanza kuteta bro?
Kurudia aje? Kurudia aje sasa? Lakini mnafaa tu kutusamea.
Wewe unafaa kuenjoy cause uko na mali yako.
Imetosheka. Mali yangu aje? Unajua kwanza hii kitu inaniuma saa hii.
Riaga, tafadhali.
Umenipata tu hapa nikilia, hata hukuniuliza nalia nini.
Mimi naomba tu tafadhali Riaga, naomba tafadhali. Tafadhali Riaga. Ongea na Miriam tafadhali. Hivi si venye watu wanafaa kuishi kwa hii dunia.
Sasa wewe eri wewe uko na kidogo yenye unaweza beba.
Sasa lakini sasa Riaga, su tafuta tu vile utatusaidia surely.
Riaga tafadhali. Sikia venye unaongea. Unajua wewe unaweza satisfy bibi yako. Sasa wewe hizi ni nini? Heri wewe unacheka unafurahia, unafurahia juu tuko hivi, wewe unacheka.
Yaani wewe unaweza furahia tu tukiwa hivi.
Hujui kitu napitia kama mwanaume mwenzako. Sasa niseme Purity nipate.
Shikilia tu hiki kitu ikitokea na huku sasa hadi sasa hii wewe ukifurahia tu hivi.
Riaga usicheke tafadhali. Leo ni ya kwangu.
Wewe unaangalia, unafaa tu kutafuta solution.
Naweza kukuolea mahali tafadhali.
Ah, mimi sitaki uniokolee mahali bro. Cause places zote zenye ulifaa kuniokolea zilifail. So wewe bebana na vitu zako bro.
Si
Riaga, wacha nikwambie ukweli.
Ah, ah,
sasa mali ilikuwa
Wacha
beba tu vitu
kuokolea
tu nikwambie ukweli.
zako.
zilifeli, si bado vitu
Hapana, hapana.
Acha mimi nikwambie ukweli tafadhali.
hutokea tu huku mbele mbele.
We bebana tu na vitu zako tafadhali.
Mimi nilikuwa nafuatana na wewe juu nilikuwa nadhani unafuata bibi yangu.
Ndio nakwambia bro.
Na sasa hizi sasa umeonyesha naona tu life yako iko fiti.
Nilikuwa nafuata na wewe juu nilikuwa nadhani uko after Purity tafadhali.
Sasa juu life yako iko fiti ushaanza kutusumbua shwari.
Mimi sikuwa nafanya hizi. Sikuwa najua hata siku all along sikuwa najua ati na Dorina kwa mashida.
Hapana bro.
Ndio maana tafadhali Riaga.
Umejua unanibembeleza juu ya hizo vitu zako. We bebana tu na vitu zako ndogo ndogo pole pole.
Sasa kama na sasa mimi unanisaidia aje basi?
Mi achana tu na mimi.
Si utafute tu vile utanisaidia basi.
Tafadhali Riaga.
Unataka ndogo?
Mi sasa ndogo aje shwari.
Tafadhali Riaga, acha hizo. Hata wewe cheka tu. Wewe saizi unacheka juu nadhani ni furaha. Wewe unafurahia.
Sasa ndogo nataka ndogo aje ama kitu tu irudi tu normal. Yaani vile mnatutesa hadi watu wanafikiria watu wanafurahia shwari.
Tafadhali Riaga, kuwa na utu. Kuwa na utu.
Mi umejua hakuna vile nitakusaidia bro.
Ah, Riaga, hebu angalia hapa.
Mi hakuna vile nitakusaidia. Hakuna.
Hebu angalia hapo.
Ah, mi usinionyeshe bro, onyesha kamera.
Angalia hapa.
Onyesha watu. Mi sitaki kuona hizo vitu ndogo.
Sasa hii unataka kwenda kuonyesha watu vitu kama hizi, hizi aibu.
Sasa we unajua tufai kuonye ni wewe tunafaa kuongea naye.
Hizi ni aibu.
Kwa nini watu wanafaa
Hapana, hapana,
Hizi ni aibu, aibu ndogo ndogo
kutusemea ama ni wewe
hapana,
kama hizi pia sasa
na nani?
hapana.
unataka
We as
Wewe ndio unafaa
kamera unaweka hapa.
long as unaweza tembea bro.
sasa na nitatembea na sivai longi, hii kitu kama
Shukuru, shukuru.
Riaga, unaweza hata kama unaweza tembea, yes.
kinafaa kutokea huko nini nimeshikilia.
Riaga tafadhali.
Wewe tafuta tu vile utatusaidia.
Hii ni manhood ya mtu Riaga. Hii ni manhood ya mtu. Wewe unajua unacheka unafurahia.
Yaani wewe kwani tumekuita hapo tusaidie, tupe usaidizi, lakini sasa umekuja tu kutucheka.
Kama sasa
Na si ati tunafaa kuongea, wewe ndio tunafaa kuongea na wewe, wewe ndio unaweza connect na Miriam.
Riaga tafadhali.
Hizi imezidi haki.
Tafadhali Riaga, naomba.
Mi hakuna kitu naweza wasaidia bro.
Mimi nimeomba, nimeomba kama mwanaume.
Hakuna kitu naweza kusaidia nayo.
Kenye
Hakuna.
Nimeomba kama
utatusaidia nayo ni
Si unakojoa?
mwanaume mwenzako.
Si unakojoa?
kuongea tu na Miriam.
Yes, Riaga nakojua na
Bro, si unakojoa? Unafaa kushukuru God unakojoa. Sasa mimi sijui vitu hizi.
sasa nitashukuru God. God ndiye aliweka hii kitu. Yangu ilikuwa poa, God aliweka poa.
Wewe jaribu kuchukua hii situation kubwa hivi.
God, mimi nakojoa yes, lakini nakojoa kama sitaki.
Kwanza hata hii kitu ni kubwa tu kisize na hata kamelala.
Riaga tafadhali.
Unajua sijambao tangu hata ikuwe hivi imagine. Ni kamelala tu nikuwe ikiwa tu hivi.
Riaga, hebu weka hii kitu ndani ya viatu yako usikie kama nitakufinya.
Hakuna kitu naweka ndani ya kiatu yangu bro. Hakuna. Hiyo natoa.
Lakini sasa si unafaa tu utafute vile utatusaidia.
Hapana, mimi hakuna vile manzee mmehangaisha watu.
Si hadi si tushahangaika ya kutosha.
Hii ni bro,
Imagine kukula nyasi.
Riaga imetosha Riaga.
umejua hata Miriam hawafanyii hizi vitu.
Si imagine Riaga.
Ni nani huyo kwani? Ni Miriam
Riaga tafadhali
Hakuna mtu
obvious ama ni
ongea na huyo jamaa mwenye alikuja
anawafanyaga.
wewe basi?
hapo, yule jamaa mwenye brown mwenye sijui anakaaje. Tafadhali ongea na yeye.
So nakuuliza, ndio
Basi kama ni huyo, huyo ndo sasa mlitafuta kuja
Tafadhali.
nakuuliza swali.
Riaga, si unakuanga mcha Mungu Riaga.
tuhangaishe hivi.
Ndio nakuuliza swali bro.
Sisi hizi vitu zote zilikuwa juu ya Brayo, si hatukukuwa hapo.
Mimi hakuna kitu naweza wasaidia. Ndio nakuambia. Mimi hakuna kitu yenye naweza kusaidia.
Riaga tafadhali naomba.
Si hadi ni
Na mimi nimekuelezea, mimi nilikuwa nafanya hizi vitu zote nilikuwa najua na unafuata na bibi yangu Purity. Sikuwa nafanya kupenda kwangu.
Okay, nikuulize swali.
Na kama unajua penye Purity yako tafadhali.
Unataka hii iwekwe hapa?
sasa iwekwe aje?
Wewe urudishiwe hii.
Mimi nataka yangu irudishwe vizuri tu, si ati iwekwe sijui nini nini. Ongea tu na huo mtu wako kama enda anatufanyia hizi vitu.
Wewe unajua Riaga ameichukua comedy na hajui tunafanya.
Na kwanza
Hakuna comedy hapa bro, hakuna
Wewe
hata huo jamaa
comedy hapa.
umeichukua comedy unajua.
mwenye anatuwekea hizi vitu tumemfanyia, ni kama unasema ni ule jamaa Brown.
Hapa hakuna comedy. Sijasema ni huyu jamaa. Hizi ni vitu zenye mlikuwa mnafanya ndio inawafuata bro.
Inatufuata aje?
Na hata Miriam kina Miriam wanakuja, kina Miriam wanakuja bro.
Inafaa ifuate wale akina nani, sisi tulikuwa tu wafuasi wao.
Wewe fanyaje? Tulia tu na hiyo kitu yako.
Sasa imagine Miriam anakuja kuona ina ni msichana kwanza, wewe unafikiria ataonaje?
Mimi sitaki kujua hiyo.
Kaa wewe mwenyewe unaona unakuja kucheka. Unafaa tu tuhurumie.
Mimi sitaki kujua hiyo by the way. Mimi sitaki kujua hiyo bro. Mimi sitaki kujua hiyo.
Unataka irudi aje, ikuwe ndogo ama ikuwe kubwa?
Si iko tu normal watu, alafu watu huongea. Sasa wewe tunajaribu kukuongelesha lakini ikawa utuelewi.
Riaga tafadhali, mimi naomba tu tafadhali.
Bro?
Wewe hizi situations zisai kupata kweli.
Sasa inanipata mimi nafanyia watu vitu mbaya.
Hii si utu. Hii si utu tafadhali. Hakuna kitu poa hata hapa hata moja.
Na si mtu husamehewa, makosa si makosa. Kosa ni kuongea.
Hebu angalia hii kitu venye inatoshana.
Sitaki kuona bro. Onyesha, mi si LGBTQ, onyesha watu wa kamera.
Sasa kuonyesha wewe ndo unafaa tu utafute usaidizi vile utatusaidia.
Hapana, onyesha huko cameraman bro. Onyesha huko cameraman. Hebu watole waone. Mi sikukuwekea hiyo kitu. Si maybe waliona yenye ulikuwa nayo bro itoshi, ndio maana wakakuwekea hiyo kadogo.
Riaga tafadhali. Sasa kadogo inaweza nitosha.
Wewe una tu, wewe kazi yako unakuja tu kutucheka hapa sasa.
Wewe kadogo inaweza kukutosha. Wewe ingekuwa sasa ni wewe umewekewa kadogo ingekutosha.
Hadi huwezi ingia. Wewe hebu chukua hii kitu kama ingekuwa ni wewe, ungetembeaje na kwa road?
Riaga usitake kuona machozi ya mwanamume wenzako tafadhali. Hiyo si poa. I make sense.
Sasa machozi ya mwanaume kivipi bro?
Hii ni aibu.
Bibi yako ashaiona?
Sasa ataiona ako wapi? Mimi
Hii hata huwezi
Ndio
najua penye yako.
ficha.
nakuuliza.
Sasa Purity ataona hii kitu, hata unaweza mwalau bibi yako aone kitu kama hii. Wengi kwa Dorina unaweza allow Dorina aone kitu kama Riaga, ongea kama mtu mwenye ako na sense tafadhali. Wewe unaweza allow Dorina aone kitu kama hii.
Unaona kuja tu hapa nikaa unatukejeli tu bado.
Hapa tatu tukurudi tu kweli, wewe sasa ungekuwa na makende ndogo hivi, wewe ungeallow Dorina aone kitu kama hii. I'm speaking from my heart.
Kuanga rafiki yako, unafaa tu utuelewe.
I'm speaking from my heart. Venye naweza sikia sasa, venye ingekuwa wewe ungekuwa unasikia.
Mi hata uspeak from your soul. Bro, mimi sijawafanyia hizi vitu in the first hand, in the first place unafaa kujua.
Basi we basi unajua mtu amekufanyia hizi vitu.
Unafaa kujua.
We huoni hizi vitu zinaku
Ulikujaje tuwa rescue?
Bro, relax na mwambie relax.
sasa si umwambie basi.
Ama unataka tuonyeshe umati ndio utuachilie ama?
Eh, si kama unaweza waonyesha waonyeshe.
Unataka tuonyeshe umati ndio hebu imagine sasa wewe kama uko na cameraman, uko na kitu kama hiyo unaweza sikiaje?
Sasa umati ndio wewe ndio unajua vile ulifanya hizi vitu. Lakini wewe una
Wewe unaweza sikiaje kama uko na kitu kama hiyo? Surely, surely Riaga.
tafuta tu vile utatusaidia tafadhali. Sasa kama una
Si wewe pia uende uonyeshane bro.
Hapa hakuna utu Riaga, hakuna
Mimi hakuna
sasa unataka
utu hapa Riaga
kitu na
tuonyeshane, imagine
tafadhali.
mimi hakuna kitu naona.
wewe unataka kwanza hata nitafute vile nafunika sura. Oh, imagine kitu kama hii sasa watu wakiona ona vile ni bigi.
Hakuna sura unafunika. Kama ni sura umefunika ya kutosha bro.
Ona vile kitu ni bigi.
Sasa mimi hiyo inanihusu na nini?
Ni bigi hata inalala tu
Riaga
Inanihusu na nini?
hata ija
tafadhali, kama ni chai hata mrudishe tu nikule nyasi zangu.
Inanihusu na nini?
Vile nimesikia nilikuwa nakula nyasi.
Hapana, mimi bro, mimi nimekwambia I'm not related to any uchawi.
Heri nikule nyasi.
Unajua?
na basi okay.
Unaona?
Mimi najua unajua mtu tu anahusika na hizi vitu.
Na mbona wamekuleta hapa basi? Sasa wamekuleta kuja uone hizi vitu zote zinafanyika.
Sio ati wamenileta nikuje nione hizi vitu zenye zinafanyika bro.
Ama wamekuleta ukuje ufurahie.
You deserve it bro.
Sasa ati we deserve it.
You deserve it.
Teka mtu huomba msamaha na
Basi tu
You deserve it.
anasamehewa.
ishatosha, imetosha.
Mtu huwa anaomba msamaha na anasamehewa Riaga.
Imetosha haki.
It's enough. Kama unaweza elewa.
Mimi hakuna msamaha yenye mmeniomba bro. Hakuna.
Na kwani hii sasa inafanya nini?
Mtu anafaa mnafaa kuomba Miriam msamaha na yule jamaa. Mi sijui.
Lakini sasa si wewe ndio unafaa uongee naye kwanza, tafute vile.
Siwezi ongea na Miriam. Siwezi muongelesha until atosheke.
Sasa aje na
Until
Anto, kwa hivyo si hadi tuje wewe huoni tu hii kitu ishatosha surely.
Riaga si hivyo.
at least wewe umejua unafaa kufurahia.
Riaga tafadhali.
At least wamekuongeza.
Nafurahia aje? Wameniongeza sasa hii kitu ifanyi kazi, inaongezwa na ifanyi kazi.
At least wamekuongeza.
Wewe unafurahia uko na makende kubwa.
Kwanza imeiko tu stuck hivi, hata iwezi call vizuri.
Wewe unaweza kuwa na makende kama hii. Heri wewe uko na hiyo kubwa. Wewe yangu hii kama hii.
Sasa awe wewe kitu kaa hii utatembea nayo na short na kwanza kuna baridi.
Wewe furahia hiyo yako. Furahia yako ya heri ya Riaga. Kama ni kushughulikia muda wa kushughulikia, mnishughulikie kwanza.
Wewe acha ufala, mimi pia nafaa kushughulikiwa kitu kubwa kaa
So unataka kaa yake.
Sitaki hiyo kubwa.
hii.
Ah. Kama hiyo kubwa nayo
Ndio
Sasa mimi nitabaki
sitaki.
nakuuliza unataka kama hiyo yake.
hivi.
Tafadhali yangu tu irudi tu normal. Yenye inaweza satisfy bibi yangu,
Eh, mwekee hii yangu, mwekee hii yangu. Ni kubwa na hakuna kitu hata imelalisha tu hapo.
yenye inaweza satisfy Purity, imetosha.
Mwekee hii yangu juu sasa nikaa hata
Okay, wewe unataka hii yake.
mimi yangu mnirudishie tu molo, mumpe hii kubwa.
Riaga tafadhali, mimi naomba.
Bro, umejua sijui mbona tuna waste two time hapa hivi.
Sasa
Tuna waste two time, tuna waste two time by the way actually.
Si time mna waste.
Tuna waste two time.
Kunisaidia ama kutusaidia si ku waste time Riaga.
Tiga actually tumekuta tu tuone tu huruma surely.
Sawa, chukua hii microphone uonge na Miriam kama atakusikia.
Sasa tanisikia jamaa, labda umpigie simu basi.
Umuombe msamaha. Umuombe msamaha. Chukua hii microphone bro.
Usimpigie simu tu akuje basi. Mama mpigie tu simu tuongee naye kwa simu.
Mi hakuna simu napiga Miriam. Ongelesha Miriam bro.
Sasa nitaongelesha mtu sioni Riaga.
Muongeleshe cause nitamuonyesha. Muongeleshe, mwambie tu akurudishie vitu zake vile zilikuwa. Na umuombe msamaha. Na imagine sasa hii ni day 2. Jana mlikuwa tu mna hakuna simu napiga bro.
Sijaribu tu kumpigia simu tuongee naye kwa simu.
Hakuna simu napiga.
Sasa wewe ni mdogo na unabeba vitu zingine kubwa. Hiyo ni shida yako.
Sasa si ni nyinyi ndio mnataka.
Hapana, hiyo ni shida yako bro.
Lakini si sahi kwanza imetosha.
Kama ni cha mwanaume kukuwa humble, tafadhali Miriam, popote huko.
Wewe na wewe unaomba Miriam msamaha unamuona.
Hii makende ni yangu si yako. Uko na yako, we kaa yako.
Sasa lakini sasa wewe huyu ndio ni mtu tunafaa kuongea naye, wacha kuongelesha vitu huoni.
Kaa na yako tafadhali. Hii makende ni yangu si yako. We shughulika na shughulika kama wewe unataka kuomba Riaga msamaha, amesema yeye hajaweka hizi vitu, we muombe akutole.
Sinajua hata mi yangu ndio hii ni kubwa hapa na hata ifanyi kazi. Na sasa nienda ata connect na nani? Yenda anafaa connect na Miriam.
Acha mimi niambie
Sasa wewe unaongelesha mtu huoni hadi wewe.
kama ataona aone.
Na kama hataona kwanza tunafaa kuongea na huyu mtu kwanza ndio uongeleshe mtu huoni.
Miriam tafadhali. Hii makende ni yangu, nishakwambia vizuri hii makende ni wewe uko na kubwa umefurahia.
We kwanza tuongee na
Kama tu.
nimefurahia ni nafurahia. Tafadhali we nimekwambia uache kuomba Miriam msamaha.
We achana na mimi tafadhali.
We kwanza we usikiri Riaga anasema ule jamaa Brown ndiye anahusika kwa hizi vitu.
Cheki Jeff. Jeff, achana na mimi Jeff. Jeff, achana na
Hakuna mtu
Na huyu jamaa kwanza hata
mimi.
anahusika bro, ni vitendo zenu, ni vitendo zenu.
hatujai mkosea.
Hii ushot wire yako, hii ushot wire yako wewe kama unataka kuomba Riaga msamaha na ushot wire muombe.
Vitendo sasa ule jamaa tumemkosea wapi? Kama unasema ako kwa jamaa Brown.
Acha mimi niongee na Miriam.
Ushotwaya gani wewe unaongea na Miriam na umuoni?
In peace.
Si huyu ndo tunafaa kumtumia.
Riaga, si tafadhali unaenda kumpelekea video aone.
Yeah, mimi nitampelekea.
Ah, uoko sure atapeleka. Ongea tu na huyu jamaa, tuitie tu
Kama nikupeleka mimi nitapeleka.
Nice.
Miriam hapa tuongee na ama mpigie simu.
Weka wewe uko na doshi inaweza satisfy mtu.
Doshi naifanyi kazi.
Hiyo doshi ni yako
Kwanza hata imestack tu hapo ikiwa kubwa.
na ni kubwa.
Siwezi vala siwezi tembea huu huoni.
Sawa, acha basi ni we, acha basi mimi niombe msamaha yangu ikuwe sawa, wakupe hizi, wakupe ndogo na kubwa.
Inaweza hata toka nje ya short. Yako ikuwe sawa aje? Ndogo na kubwa aje? Hii hata iwezi enda hivi ni vae longi.
Sawa, Miriam, wherever you are, tafadhali.
Si mambo na Miriam, wewe pia
I'm speaking from my heart.
Yaani wewe hadi umeanza kulia. Wewe fanya je? Hebu lilia huyu mtu unamuona hapa.
We au feel,
Si ati na feel.
we au feel kukuwa na makende kama hii.
Si hadi misi yangu. Yangu si unaona ni kubwa na hakuna kitu inafanya.
Tafadhali Miriam, popote huko.
Fanya aje?
Achana na mimi, cheki Jeff.
Mtu unafaa kulilia ni huyu Miriam umuoni.
Jeff, achana na mimi.
Hauko hata sure kwa hiyo video itamfikia.
Miriam, palipopote huko, I'm speaking from my heart.
Wewe wacha ku speak from your heart kwa Riaga, wacha maneno mingi.
Uwezi venye ulikuwa unatamani venye ulikuwa na Brayo ungeweza kutamani.
Unafaa tumwambie
Wachana na mimi, huyu ni nani ukumbafu? Wewe achana na mimi. Riaga, ongea na best yako, achana na mimi. Kani best yako, wewe omba Riaga msamaha kama unataka kuomba Riaga msamaha.
sikumwomba msamaha.
Aya, ongea na nani Riaga.
Kuna huo unasikia nakwambia ni ule jamaa fulani alikuwa hapa.
Sawa, ongea na Riaga, achana na mimi. Achana na mimi. Cameraman, ongea na huyu jamaa, achana na mimi.
Na uko sure Miriam atakusamehea.
Achana na mimi. Wewe kana makende yako kubwa kaina kubamba.
Si ati inanibamba, mimi nakwambia tu kweli.
Kaa nayo kaina kufaenda ufanye na fashion show huko ah.
Sasa mimi nakwambia tu kweli.
Kwa hizi shida zote bado unanishika shika hapa.
Wewe yako imekuwa ni ndogo hapo, badala uongee na ule jamaa fulani ule brown wewe ona.
Acha kunishika, usiongee na mimi, ongea na Riaga. Na after hii ubesti yetu inaisha kaa ni cha hicho.
Inaisha aje sasa? Mimi sinakwambia tu kweli.
Cheki utatoka hapa pia ni kwetu, utaenda kwenyu. Tafuta enda kwa brother yako huko pia wewe ukae na brother.
Nakwambia tu kweli. Mimi najaribu kuambia ukweli.
Mimi niko kwa brother yangu.
Si tumuite huyu jamaa tuongee naye.
Utanipanga kwa brother yangu.
Si ndio nakwambia tujaribu kuita huyu jamaa tuongee naye.
Ongea na Riaga ndo hapo. Wewe kwani una mdomo wako ongea na Riaga?
Sasa Miriam ongea naye, anakwambia atamuonyesha.
Ongea na Riaga ndo usiko na mdomo. Riaga si uboy yako na mdomo.
Hujaona hata ana utu ya kutuhurumia huko, sio hivi video itamfikia.
Usiko na aya, ongea naye basi tafadhali Riaga na Miriam palipopote huko. Ungetamani bra yako na makende kama hivi venye ulikuwa naye. Hii makende ni ndogo, iwezi satisfy hata mtu, hata kama wewe ni mwanamke huwezi kutamani kuwa na mwanamke.
Haujajaribu.
Hujajaribu ni wewe. Wewe enda ujaribu hiyo yako kama ina function.
Miriam, usisikie huyu mtu kijana na kudanganya. Kitu yenyewe anasema ni ndogo na hata hakuna kitu amejaribu.
Wewe sawa, sawa sawa, inaweza amka.
Unajua yako labda inaweza amka, hii yangu imelala tu hivyo. Ni kubwa na hakuna kazi hapa.
Nimeshakubali inaweza amka. Wewe ongea na Riaga, piga story na Riaga, acha mimi nibembeleze Miriam kama anaweza sikia.
Na si ungengoja kwanza hata upige testing. Kwani wewe unaomba Mungu kwanza
Wewe ndio upige testi na hiyo yako.
si hivyo.
We ni kama unafurahia.
Wewe tuongee na Riaga hiyo issue hizi. Nafurahia aje sasa?
Unafurahia juu yako ni kubwa.
Si mambo na ukubwa, ni kubwa na iko tu hivyo.
Riaga, huyu ni kama anafurahia juu yake ni kubwa, yangu ni ndogo. Asikii hiyo uchungu.
Sasa unataka hii yake kubwa yeye awekewe ndogo.
Sitaki yake kubwa, hiyo yake kubwa inamfurahisha yeye, mimi nifurahishi.
Inanifurahisha aje? Ingekuwa inanifurahisha sasa ingekuwa na hii short na unaona kuna baridi hadi wewe.
Hakuna kitu kinanifurahisha hapa. Riaga, mimi hakuna kinanifurahisha hapa. Yeye kama hiyo yake kubwa inamfurahisha, acha akae nayo. We kama nataka kuongea na wewe, aongee na wewe. Wewe umesema Riaga tafadhali tu.
Sasa unasema hiyo video itamfikia na unaona hata Riaga vile si tunafaa tu kuongea na Riaga, wewe pia unafaa kusikiza.
Sasa mimi mnaongea na mimi. Mimi nimewafanyia nini shwari?
Sio ndo unafaa kuongea na Miriam na bado hata tuko sure nani anafanya hizi vitu.
Nimewafanyia nini shwari?
Labda mnasema sijui ka kijana ule brownie hivi mara tena Miriam. Si tuambie tu kweli ama hata kama ni wewe.
Riaga please.
Hebu niguze.
Si tuko ready kuomba msamaha. Unataka kuguza na unaona kitu pia ni uchungu.
Si niguze bro.
Unataka kuguza nini? Wewe tusamehe tu tafadhali.
Riaga tafadhali.
Ndio labda unaona kama tunakupima lakini tunaumia.
Si nione bro, kwa mimi
Sasa
Unajua hata wewe senye
hata
unataka kuona na usi ndio hiyo unaiona.
unaniambia sijui niongee na Miriam. Miriam hawezi, yeye hajai kuwa na kitu kama hii, yeye hawezi kuwa na makende, ako na vitu zake huko sijui zinaitwaje. Mi yangu ni makende. Na Yeye ni msichana hizi feel kwa ni venye makende na kaanga huku ndani ndani ya longi. Kama mimi saizi kazi yangu ni tafadhali Riaga. Kama unaweza nisikia kama mwanaume mwenzako.
Sasa mimi nakusikia nini bro?
Sasa wewe ona, wewe
Sasa mimi ndio nimekuwekea hizo vitu bro. Mimi nimekuwekea anything? Mimi
Sawa,
lakini sasa si tunaona we pia
sijakuwekea anything.
nimekubali hujaniekea.
we, lakini Riaga we pia unatuzungusha. Mara ni sijui ule mwenye ulikuja naye hapa jana kwanza ni nani?
Sawa, nimekubali hujaniekea. Riaga, nimekubali hujaniekea.
Ama huo ndo sasa mna success na yeye hii mission.
Hakuna mtu tuna success.
Miriam, please, wherever you are.
Lakini sasa we acha we kwanza tubembeleze huyu mtu. Miriam please, Miriam
Hakuna mtu.
Wherever you are, tafadhali, tafadhali.
please. Miriam usimsikize. Kwanza tunakuongea na mtu mna, lakini Riaga.
Asikusikize, yeye amewekewa makende yake na kaivo na asikusikize.
We hata uko sure ni nani? Wewe si mtu muulize kwanza ule mwenye alikuja naye alikuwa hapa ni nani?
Na kwanza wewe ndio ulikuwa unanipea advice hizi vitu zote, ni wewe ndio ulikuwa unanipea advice tuende sijui tuwataka kwa akina Miriam.
Sasa mimi nilikuwa nakupea advice. Umeanza kunigeuzia sasa. Riaga, unasikia huyu mtu.
Mimi nasema ukweli.
Wewe umekuwa naye si unamjua, umesoma na yeye.
Naongea ukweli. Riaga, mimi ni best yako from long na sikuwa na hizi tabia kitambo.
No, wewe si best yangu. Wewe si best yangu.
Sikuwa na hizi tabia kutoka kitambo.
Sasa si mimi naweza kuwa mimi naweza kuwa rafiki yako.
Hapana, wewe si best yangu. Bro, umejua badala ya kupiga mdomo hapo, unafaa kukaa pale chini unabembeleza kina Miriam.
Sasa kumbembeleza aje?
Riaga,
Wewe ndo
Ndio nakwambia
saizi mimi si rafiki
tunakubembeleza.
badala ya kupiga kelele hapo, unafaa kuinama pale.
yako Riaga. Nimekuhost tukiwa university, mimi saizi si best yako.
Hapana, hizo ni vitu za kitambo, hizo ni vitu za kitambo.
Si basi umuite Miriam hapa
Hapo
Riaga tafadhali.
kwanza atuone
Saizi mimi si
umejua the
naye akiwa hapa.
best yake. Hata cameraman anasikia, saizi mimi si best ya Riaga.
first nini? Ah, mi si best yako bro.
Na mimi
We badala uiname uombe Miriam msamaha, we bado hizo vitu zinakubamba.
Si umuite hapa tumuone. Sasa tutamuomba na tumuoni.
Hizo vitu zinakubamba.
Siku ni bamba.
wewe ni kama inambamba.
Ita tu Miriam hapa, inanibamba nini?
Wewe inakubamba, kaa nazo.
Inanibamba hii ati nikae nayo.
Kaa nazo. Uchukue makende yako uende kwa Brayo, mkae na yeye huko.
Riaga kwa Brayo, mimi siendi kwa Brayo.
Mimi kuanzia leo hakuna kitu nafanya biashara yote na Brayo.
Wewe unafikiri ndatembeaje na hii kitu kwa barabara?
Kama ni cha watu kwa na makende makende ndogo ndogo kubwa kubwa, kachukua yako kubwa uende kwa Brayo.
Sasa mi kwa Brayo hata maneno hata mimi maneno ya Brayo sitaki.
Sitaki story zenyu tena by the way.
Kwanza wewe ndio uliniconnect na yeye.
Sitaki story zenyu. Nyinyi ni connect naye na wewe, nyinyi ndio mlikuwa mnanipea pressure.
Wewe ndio uliniconnect na yeye. Huyu unaona huyu ndiye aliniconnect na Brayo.
Sitaki story zenyu.
Sasa yeye ananiambia kwanza hata huo Maxwell.
Sitaki story zenyu na Brayo.
Si wewe ndio uliniambia tuende kwake.
Sitaki story zenyu nyinyi.
Hivyo ndio ulikuwa wewe ulikuwa unataka kuniharibia life, si ndio?
Mimi nilikuwa nataka kumharibia life naye kwa anajifunika uso. Kati ya mimi na yeye anakaa jangili.
Mi bro, mimi hizo sijakuja hapa kujua bro. Unaona? Sijakuja hapa kujua. Na kama ni kuwaste tu time hapa hivi, mi si wacha nitoke.
Sasa tuseme aje, usitafute tu vile utatusaidia. Hiyo ndio kitu tumekuita.
Sasa mimi nawasaidia aje?
Tafadhali.
Nawasaidia aje?
Sasa si vile utatusaidia juu mimi najua unajua kitu inaendelea na unajua tu mwenye tufanyie hizi vitu. Mimi nakuomba. Tafutie tu suluhisho. Watu huongea na watu husameheana.
Suluhisho gani? Suluhisho gani?
Hizo vitu ni vitu zimepita, tunaweza ongea bado.
Bro, we kama Purity atakupenda, sio akupende tu na maisha iendelee.
Wewe mwanamke anaweza kupenda makende ndogo?
Ndio nakuambia we kama Purity atakupenda.
Wewe unaweza last mwanamke na hiki makende ndogo?
Sasa hiyo ni shida yangu bro.
Ama unataka nikuonyeshe? Mbona unataka kuona ndio uone huyu uchungi na sinasikia?
Mimi sitaki kuona hizo.
Kwani uko short? Uko short? Uko short ni nini shida yako?
Sitaki kuona hiyo vitu zako bro. But si inasimama ama isimami pia?
Lakini wewe si tuulize hata ni nini tulikuitia hapa shwari.
Kama hizi ndaibu nataka kupea hapa kwa kamera.
Okay, mmeniitia nini? Mmeniitia nini?
Tunataka utusamehe kama ni wewe ama ni Miriam ama uende unge tu.
Tafadhali Riaga.